Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, kukaribishe tuweze kupashana na kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi, tupo katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo, hivyo nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi hapa hapa tu kwa kugusa neno subscribe. Ushagusa neno subscribe, kila habari ya usajili ambayo tunaidondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo ili usipitwe basi na habari hizo zote za kiusajili, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe basi na habari zetu, gusa tu neno subscribe, utakuwa umeshamaliza kila kitu na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. E bwana, kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inasemekana ama habari za ndani kabisa ni kwamba tayari wameshapata kiungo mshambuliaji, yaani namba 10 ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kumbuka maombi hayo yalikuwa ya kocha Fadlu Davids ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba kuhitaji kiungo mshambuliaji yaani namba 10, na habari za ndani kabisa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambapo channel yako hii ya habari za michezo na burudani imezipata ni kwamba tayari Simba wameshapata kiungo mshambuliaji namba 10 na iko hivi, unajua ni nani? Bwana, kumbuka Simba walikuwa wanaifukuzia saini ya Faisal Salum ndani ya klabu ya Azam FC na mpaka sasa Faisal Salum bado hajasaini mkataba wowote ndani ya Azam FC, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba tayari wameshafanikisha saini hiyo ya kiungo Finance of Zanzibar, namzungumzia Faisal Salum, huenda ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atacheza namba 10. Iko hivyo pia. Swala jingine ambalo ni zito kwa sasa na ni jambo la maana sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni Pacome Zouzoua ambaye naye mpaka sasa licha ya Yanga kumpa mkataba mpya na kuboresha maslahi yake, lakini mpaka sasa bado amegoma kuendelea kusaini, kubakia hapo ama kusaini kandarasi mpya ndani ya klabu hiyo, huku Pacome akiwa amebakisha tu miezi 5 mkataba wake umalizike ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Inasemekana kwamba Simba wameshafanya mazungumzo na Pacome Zouzoua na tayari makubaliano yao yanafikia pazuri, hivyo ni miongoni mwa nyota pia ambao watatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yaani kiungo mshambuliaji namba 10 kati ya Faisal Salum pamoja na Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza timu pamoja ama watacheza klabu moja endapo mambo yatakwenda sawa ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo mashabiki wa Simba wao watachagua tu ni Faisal Salum ama Pacome Zouzoua ambaye ataanza namba 10 pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari njema kabisa kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kupatikana kwa namba 10, yani mshambuliaji namba 10 ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku Taarifa za uhakika kabisa zikisema kwamba Simba tayari wamesha malizana na Pacome Zouzoua pamoja na Faisal Salum, ikisemekana kwamba Simba ndio chanzo kikubwa cha Pacome Zouzoua na Faisal Salum mpaka sasa wasiweze kusaini mikataba mipya ndani ya klabu zao. Hivyo huenda ni moja kati ya maadili ambayo yatakwenda kukamilika katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi Simba wao watachagua namba 10 kati ya Faisal Salum ama Pacome Zouzoua, nani ambaye atacheza namba 10, na kocha Fadlu Davids ndiye atakwenda kuamua nani aanze namba 10 na nani asianze namba 10 kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Basi haya yalikuwa ni matakwa ya kocha Fadlu Davids kuonyesha kwamba wanaongeza nguvu katika kikosi chao hususani katika eneo la ushambuliaji kutafuta namba 10 mwingine ambaye ni bora zaidi ya wale ambao walikuwepo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Ali Awesu. Hivyo Simba wameshapata namba 10 mpya ambaye watakwenda kumtambulisha siku za hivi karibuni. Bonge moja la kiungo namba 10. Je, ni Pacome Zouzoua ama ni Faisal Salum? Usiondoke ndani ya chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usikose usajili huu, gusa tu neno subscribe. Kisha gusa neno subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili basi atakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe na utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani hususan masuala ya kiusajili, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi. Na je, unamjua namba 10 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Basi baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukigusa tu neno subscribe, basi kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo tulikuletea tips kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kukamilisha usajili wao wa namba 10, yani mshambuliaji namba 10 ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku majina ya Pacome Zouzoua na Faisal Salum ndio majina ambayo wanapewa asilimia 99 kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ili usipitwe na habari hizi, gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila story ambayo unadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.